Leo tunaanza safari yetu ya hekima kupitia kitabu kidogo cha Wagalatia. Hiki huenda ndicho barua ya kwanza kabisa iliyoandikwa na Mtume Paulo kwa uongozi wa Roho, ikiandikwa karibu mwaka wa 49 BC. Barua nyingi za Paulo kwa kweli zilikuwa fupi na zimejaa mambo muhimu. Kwa hakika, barua nyingi katika Agano Jipya ni fupi kuliko makala ya kawaida ya gazeti ambayo unaweza kusoma kwa dakika 10 au chini ya hapo. Sasa hebu nikuambie, ingawa Wagalatia ni barua fupi, ina onyo kali sana hata kwetu sisi leo. Sasa mstari wa pili hapa katika sura ya kwanza unaweka wazi kwamba Paulo hakuandika barua hii kwa kanisa moja tu, bali kwa makanisa yote ya Galatia. Galatia haikuwa mji. Ilikuwa ni eneo. Ilikuwa ni eneo lililoko katikati ya Asia Ndogo. Hicho ndicho tunachokiita Uturuki wa kisasa. Hapa ndipo Paulo na Barnaba walipoenda katika safari yao ya kwanza ya kimishonari iliyoandikwa katika Matendo sura ya 13 na 14. Ilikuwa safari ya kimishonari yenye matunda mengi. Watu wengi walimwamini Kristo katika eneo hili, katika miji na majiji kama Antiokia, Ikonio, Listra na Derbe. Makanisa ya Agano Jipya yalipandwa katika miji hii. Sasa tunajua kwamba Paulo alirudi kutembelea makanisa haya katika safari yake ya pili ya kimishonari, na hiyo imeandikwa katika Matendo sura ya 16. Hizi ni miji ya watu wasio Wayahudi na wengi wa waumini wapya walikuwa watu wasio Wayahudi. Masinagogi ya Kiyahudi pia yalikuwepo katika miji hii, na tunajua hivyo kwa sababu viongozi wa Kiyahudi walisababisha matatizo mengi kwa hawa wamishonari. Hata hivyo, baadhi ya Wayahudi hawa pia walikubali kumfuata Kristo. Sasa Paulo anaandika barua hii kwa makanisa haya changa huko Galatia. Sehemu kubwa ya utangulizi wake hapa katika mistari hii ya mwanzo ni ya kawaida kabisa kwa Mtume Paulo. Kwa kweli, katika siku hizo uliweka sahihi yako mwanzoni mwa barua, ilhali leo tunaweka majina yetu mwishoni. Hivyo mstari wa kwanza unaanza hapa: Paulo mtume, si kwa wanadamu wala kupitia mwanadamu, bali kwa Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Ona, Paulo anasisitiza hapa ukweli kwamba yeye ameteuliwa kuwa mtume na Bwana mwenyewe. Yeye si aina fulani ya mwalimu aliyejiteua mwenyewe. Yeye ni msemaji wa Mungu. Sasa naamini Paulo anaanza hivi kwa sababu yuko karibu kutoa lawama kali kwa walimu wa uongo ambao wanajaribu kuyapotosha makanisa haya hapa katika eneo hili. Sasa baada ya salamu za kawaida za Paulo kumalizika hapa, anaingia moja kwa moja kwenye sababu ya barua yake na anatueleza ni nini hapa katika mstari wa 6. Nashangaa kwamba mnaacha upesi hivyo yule aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili nyingine. Si kwamba kuna nyingine, bali wapo baadhi wanaowasumbua na wanataka kupotosha injili ya Kristo. Sasa Paulo haoneshi kosa maalum la mafundisho lilikuwa nini hasa katika hatua hii, lakini anaweka wazi kwamba injili ya neema iko hatarini. Na anashangaa kwamba waumini wengi wa Galatia sasa wanageukia walimu hawa wa uongo. Wanageuka mbali na neema ya Mungu kama njia ya wokovu. Wanaanza kufuata kile ambacho Paulo anakitaja hapa kama injili nyingine. Sasa Paulo hashughulikii hapa suala dogo tu kanisani. Anashughulika na upotovu kamili wa injili ya neema, na kama tutakavyoona katika barua hii fupi, hii injili tofauti ilikuwa injili ya matendo. Ilikuwa mfumo wa kisheria wa kushika sheria na kanuni. Kwa kweli ilikuwa ni kurudi kwenye sheria ya Agano la Kale. Hivyo Paulo anatoa onyo hili hapa katika mstari wa 8. Kama sisi au malaika kutoka mbinguni akiwahubiria ninyi injili tofauti na ile tuliyowahubiria, na alaaniwe. Nasema tena, kama mtu yeyote anawahubiria ninyi injili tofauti na ile mliyopokea, na alaaniwe. Kwa maneno mengine, injili ambayo Paulo aliwafikishia Wagalatia ndiyo injili ya asili, injili ya kweli.
Mafundisho yoyote yanayotofautiana na mafundisho ya mitume yalipaswa kukataliwa, hata kulaaniwa, ambayo ina maana kwamba mwalimu anayeyatoa atahukumiwa na Mungu. Paulo anasema hata kama malaika atatokea na kudai anazungumza kwa niaba ya Mungu wa mbinguni, basi kama ujumbe wake hauendani na Injili ya mitume, unapaswa kukataliwa. Haijalishi kama inatoka kwa malaika angavu ambaye anaonekana kwa muujiza. Kama ujumbe wake ni tofauti na Biblia, basi huyo ni malaika ambaye inapaswa kuepukwa. Fikiria tu ni mamilioni mangapi ya watu leo hii wanafuata dini ambazo zinadaiwa kufunuliwa na malaika. Malaika anasemekana alimtokea Muhammad mwanzoni mwa karne ya 7, mwaka 610 BK, na kumpa ujumbe ambao baadaye ungeunda yaliyomo kwenye Quran. Ujumbe unaokataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyekuja duniani kusulubiwa na kufufuka kutoka kwa wafu. Inadaiwa kwamba malaika alimtokea Joseph Smith mwaka 1823 akitangaza kwamba Joseph alikuwa amechaguliwa kuongoza kanisa la kweli duniani. Malaika wengine pia wanadaiwa walimtokea na hatimaye Joseph akaandika kitabu cha Mormoni. Na huu unaoitwa Ufunuo ulidai kwamba Yesu alikuwa mmoja tu wa wana wa Mungu na kwamba binadamu wanaweza kufika mbinguni kwa kuishi maisha ya uaminifu ya Kimormoni. Wapendwa, hizi ni injili tofauti. Leo kuna mamilioni kadhaa ya watu wanaomfuata Joseph Smith. Takriban watu bilioni 2 wanamfuata Muhammad. Vema, onyo la Mtume Paulo kuhusu injili tofauti ni muhimu leo kama ilivyokuwa miaka 2000 iliyopita huko nyuma kwenye eneo la Galatia. Haijulikani ni dini ngapi ulimwenguni kote leo zimetembelewa na malaika. Kwa kweli Biblia, kumbuka, inatuonya kwamba shetani hujibadilisha jinsi gani? Kama malaika wa nuru. 2 Wakorintho saa 11 na madakika 14. Naam, hapa Galatia wapinzani wa Paulo, watu hawa ambao mara nyingi waliitwa Wayahudi wa Kiyahudi, walikuwa wakijaribu kulazimisha matakwa ya sheria ya Musa juu ya Wakristo. Walikuwa wakibadilisha injili ya neema kuwa injili ya matendo. Hata hivyo, hapa katika mstari wa 11 Paulo anasema wazi, kwa maana napenda mjue, ndugu, kwamba injili niliyohubiri mimi haikutoka kwa mwanadamu, kwa maana sikuipokea kutoka kwa mwanadamu yeyote, wala sikufundishwa, bali niliipokea kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, Paulo anasema niliipokea injili hii moja kwa moja kutoka kwa mwana wa Mungu. Sasa Paulo anaanza kushiriki ushuhuda wake binafsi. Anaandika hapa katika mstari wa 15, Bwana alinitenga kabla sijazaliwa na kuniita kwa neema yake. By the way, ngoja niishie hapa. Huu ni ukumbusho mzuri leo kwamba wewe si wazo la baadaye kwa Mungu pia. Mipango yake kwako na ilianza hata kabla hujazaliwa. Sio kwa sababu ulistahili, lakini kwa sababu ya neema yake katika maisha yako. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 17 kwamba baada ya kuongoka kwake kwa Kristo alikwenda Arabuni na akarudi tena Damasko. Inaonekana alifundishwa binafsi na Bwana. Wakati wa kipindi hiki cha mafunzo cha miaka 3, Paulo angekuwa amepata ziara binafsi ya mbinguni. Anataja hilo katika barua yake ya pili kwa Wakorintho sura ya 12. Basi baada ya kipindi hiki cha miaka 3 cha kujitenga Arabuni na mafunzo yake Damasko, Paulo anaandika kwamba alirudi Yerusalemu na siku 15 baadaye, mstari wa 21 unatueleza alielekea maeneo ya Siria na Kilikia. Tunajua mji alikozaliwa Paulo ulikuwa Tarso ulioko Kilikia. Hivyo Paulo kimsingi anarudi nyumbani kwake, lakini ngoja nikuambie, alikuwa mtu tofauti kabisa na alivyoondoka miaka iliyopita.
Sasa ana jukumu hili la kuhubiri Injili kwa ulimwengu wa watu wasio Wayahudi. Basi sura ya kwanza hapa katika Wagalatia inatupa onyo mbili. Kwanza, hatupaswi kuwahukumu wahudumu au huduma zao kwa misingi ya, unajua, hadhi yao au ushawishi wao au hata upana wa ushawishi wao. Kwa kweli, siku hizi tuna watu wengi wenye ushawishi, wapendwa, na hawafai kabisa kuigwa. Kipimo cha kweli cha mhudumu ni jinsi alivyo karibu na hiki neno la Mungu. Pili, hatupaswi kubadilisha ujumbe wetu kwa sababu ya mabadiliko ya utamaduni. Ujumbe wa Paulo ulikuwa ule ule, haijalishi alikwenda wapi. Ilikuwa ni injili ya neema ya Mungu. Hiyo injili inawaita wenye dhambi watubu, waweke imani yao kwa Kristo peke yake. Na niambie wapendwa, ujumbe huo haujabadilika kwa miaka 2000. Na ikiwa malaika anayeng'aa atatokea kwenye mlango wako wa mbele akiwa na injili nyingine, basi huyo ni malaika unapaswa kuepuka bila kujali anachosema. Naam, hadi tutakapoanza safari ijayo wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.